Piga kelele, sema kutajirika ni haki yangu,
Kutajirika ni haki yangu.
mafanikio ni haki yangu, na kubarikiwa ni haki yangu.
Mafanikio ni haki yangu. Na kubarikiwa ni haki yangu.
Nimeumbwa ili niweze kumiliki na kutawala, na nitamiliki na kutawala katika jina la Yesu.
Nimeumbwa ili niweze kumiliki na kutawala. Na nitamiliki na kutawala katika jina la Yesu.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae kwa dakika chache. Siku ya leo na ibada kubwa na operation kubwa ya kinabii inaitwa financial deliverance.
Yes. Oh yes. Amen.
Na naomba kote duniani muweze kunisikiliza vizuri.
Yes.
Nazungumzia habari za financial, nazungumzia habari za fedha, pesa au uchumi.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Piga kelele, sema financial.
Financial.
Ninapozungumzia habari za money, nazungumzia habari za pesa, fedha au uchumi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na kwa hiyo wiki hii, na sio wiki hii tu,
Yes. Yes.
katika madhabahu hii tunaitwa the House of Billionaires.
Yes. Amen.
Maana ya ubillionaires sio neno imani, ni neno ambayo ipo kwenye imani na inatakiwa iweze kuzaliwa.
Yes.
Ni sawasawa na mtoto lazima awepo tumboni na ujauzito uonekane, alafu tuweze kumzaa mtoto.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Hakuna mwanamke atakayekuja kutuambia nina mtoto wakati hakuwa na ujauzito, tutajua amemuiba mtoto wa mtu.
Yes.
Ni lazima tuone process ya ujauzito na ni lazima tumuone mtoto amezaliwa.
Yes. Amen.
Na mtoto tulionaye ndani yetu ni ubilionea. Lazima itazaliwa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Piga kelele, sema ukombozi wa fedha.
Ukombozi wa fedha.
Kanyaga chini, sema financial deliverance.
Financial deliverance.
Rusha mguu mmoja, sema fire.
Fire.
Haleluya.
Amen.
Sasa ninapozungumza habari za deliverance, nazungumzia ukombozi.
Yes.
Sasa leo na nimekuja na mafuta ya kichwa changu.
Amen.
Leo nataka niweze kuongea polepole. Na unajua watu wengine wanasema jamani, baba sio mwalimu. Mimi ni bonge la mwalimu hujawahi kuona.
Amen.
Na ngoja nikwambie, ualimu sio kuongea polepole.
Amen.
Ualimu ni point inayotoka kwa mwongeaji.
Amen.
Hawataki kunielewa.
Amen.
Sasa Watanzania wengi tulikuwa slow darasani. Mimi usiletee uslow wako hapa, nitakupeleka mbio mpaka ukae mbio. Sema hivi, naongea na mtu mmoja hapa.
Amen. Amen.
Kuna mtu mmoja ameanza kunizuia.
Fire.
Piga kelele, sema money deliverance.
Money deliverance.
Haleluya.
Amen.
Na kwa hiyo ninapozungumzia habari za deliverance, nazungumzia habari za ukombozi. Na ninapozungumzia habari za ukombozi, ni lazima uweze kufunguliwa.
Yes.
Yaani ukombozi, neno deliverance ni kufunguliwa, ni kukombolewa.
Amen.
Ni lazima uweze kuwa delivered, uweze kufunguliwa ili uachiliwe kwenda kumiliki pesa.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Pesa kama pesa haziji kama pesa.
Yes.
Pesa zimefichwa katika ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Sawa sawa na Isaya 45.
Yes.
Anasema nami nitakupa hazina za gizani zilizofichwa mahali pasiri.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Hazina za wapi?
Za sirini.
Ambazo zimefichwa mahali pasiri.
Yes.
Kwa hiyo pesa haiwezi kaja kwako tu. Ndio maana unaweza ukamwona mtu aidha amefiwa, babake alikuwa na hela, lakini immediately zile pesa zinapokuja kwake, zile pesa zilikaa kwa mtu kwa kanuni.
Yes.
Kwa hiyo zinapokuja kwa mtoto, mtoto hana kanuni ya kumaintain pesa, pesa zinaondoka.
Amen. Yes.
Mmewahi kuona? Mjawahi kuona?
Tumeona nabii.
Piga kelele, sema Baba nifanyie deliverance.
Baba nifanyie deliverance.
Sema mimi nakuba sikie.
Amen.
Haleluya watoto wa Baba.
Amen.
Sasa ninapokukomboa na kukomboa sawa sawa na kukombolewa kukutoa kwenye magonjwa, na nitakukomboa nikutoe kwenye roho ya umaskini katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen.
Nikikufanyia deliverance, na kufanyia maombi ya deliverance, mafundisho ya deliverance, unabii wa deliverance, mapepo yanatoka, magonjwa yanatoka, kansa inatoka, ama sio watoto wa Baba?
Yes. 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 Amen.
Na wiki hii roho ya kukosa pesa itatoka, roho ya umaskini itatoka, roho ya pesa kukukimbia itatoka. Piga kelele, sema pesa njoo. Rudi kwenye kitu kae. Waswahili wanasema hivi, na ni fact ambayo inajulikana ya kwamba ukikiri, hata sio Waswahili, ni neno ambalo liko kwenye Biblia, tumbo la mtu linajazwa matunda ya kila anachokitamka. Kwa hiyo mtu hata kama sio mgonjwa, ukikiri ugonjwa lazima ugonjwa uje. Uongo kweli?
Si ndio? Ukikiri udhaifu lazima udhaifu utokee. Si ndio? Tulikuwa tunaambiwa tunapokuwa kwamba ukimcheka mtu mwenye kibiongo na wewe utamzaa mtoto mwenye ukimcheka albino na wewe utamzaa mtoto wa albi. Ilikuwa ni uongo au kweli? Ilikuwa ni kweli, inatokea. Sasa kama tuna uwezo wa kukiri uponyaji na uponyaji ukaingia, na tuna uwezo wa kuwa na afya na tukakiri magonjwa na magonjwa yakaja, je, tukitumia hiyo hiyo imani tukakiri pesa ijapokuwa hatuna pesa na kuhakikisha kwamba pesa zitakuja?
Amen.
Aliyesema mimi napokea pesa katika jina la Yesu.
Amen.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Tunapokuwepo kwenye money deliverance au financial deliverance, msingi wetu upo kwenye hivi vitu vifuatavyo.
Yes. Yes.
Namba moja, unaona nini? What do you see? Je, unaona kuna uwezekano wa wewe kumiliki pesa?
Yes.
Katikati ya nyumbani kwenu hakuna aliyewahi kumiliki pesa?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Namba mbili, unaamini nini? Maisha tulionayo ni roho. Na kwa hiyo pesa ni roho. Pesa zina macho zaidi ya mwanadamu.
Yes.
Pesa zina masikio zaidi ya mwanadamu.
Yes.
Pesa ina pua zaidi ya mwanadamu.
Yes.
Pesa una mkono zaidi ya mwanadamu.
Yes.
Kwa hiyo kile roho inaelekezwa, kile ambacho kinaelekezwa kukifanya.
Yes.
Mtu akienda kwenye madhabahu na ikaielekeza ikasema huyu mtu asije akashika pesa, hautakaa ushike pesa.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Na mimi nimekuja kuielekeza pesa, utashika pesa katika jina la Yesu.
Oh yes. Yes. Amen.
Piga kelele, sema pesa njoo.
Pesa njoo.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Kwa hiyo unaamini nini? Je, unamwamini Mungu ya kwamba ana uwezo wa kukupa nguvu za kupata utajiri?
Amen.
Wangapi wanamwamini huyo Mungu?
Amen.
Utapata utajiri.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Utajiri ni kama vazi. Una uwezo wa kuvuliwa ukavishwa maskini. Una uwezo wa kuvuliwa maskini ukavishwa vazi la utajiri. Namba tatu, unakiri nini? Unakiri nini? Vile unavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Amen.
Kile ambacho unakikiri leo ndicho kinachojenga kesho yako.
Yes. Amen.
Tumbo la mtu, kamata tumbo namna hii. Tumbo la mtu linajazwa matunda ya nini?
Yes.
Ya kinywa au matunda ya mdomo.
Yamkiniwa. Amen.
Ukikiri udhaifu ndani ya udhaifu, utakufa kwenye udhaifu. Kiri nguvu ndani ya udhaifu na udhaifu utakimbia.
Amen. Amen.
Katikati ya umaskini wako kiri pesa na umaskini utakimbia.
Yes. Amen.
Namba nne, unatoa nini? What do you give? Unatoa nini? Kile ambacho unatoa. Maisha ya mtu ni full utoaji. Angalia mimi hapa, ni nani anayenibariki? Kila siku nikisimama na wabariki wa Tanzania wote, duniani kote, wanaotufuatilia kupitia Eagles Television.
Amen. Amen. Amen.
Lakini who is blessing Joshua? Kwa sababu kanuni ya Mungu iko hivi, kile unachotoa waga ina tabia kukurudia.
Amen.
Kwa hiyo nikinyosha mkono, pokea baraka.
Yes.
Mimi wewe unapokea mara moja, mimi kwangu napokea mara nne.
Amen.
Hawataki hata kunielewa hivi, naongea na watu wananielewa.
Amen.
Kaa kidogo, sema amen.
Amen.
Kanuni ya ufalme upo kwenye mpanzi, aliondoka kwenda kupanda mbegu.
Mbegu.
Unatoa nini kwenye madhabahu yako?
Amen.
Hicho kitaamua wewe uwe na pesa au usiwe na hela. Nimesema namba moja, what do you see?
Oh yes.
Number two, what do you believe? Number three, what do you confess? Number four, what do you give? Unatoa nini? Tulia tu, leo utanielewa. Baharia tulia, baharia yuko hapa, sema amina.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie baharia yuko nyuma ya microphone, sema amina.
Baharia yuko nyuma ya microphone.
Na hata kama baba yako ndiye alisababisha, hata kama babu yako mzababu na mzababu ndiye alisababisha umaskini, nataka nimfufue nimuue mara ya pili katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Hivi naongea na mtu ndani ya nyumba?
Amen.
Inua mkono wako juu, sema kutajirika ni haki yangu.
Kutajirika ni haki yangu.
Sasa ninapozungumza habari za pesa, nazungumza habari za Mungu.
Maana Mungu ni pesa kwetu.
Yes.
Ninapozungumza habari za pesa, nazungumza habari za huduma, nazungumza habari za maisha, nazungumza habari za afya, nazungumza habari za pesa, nazungumza habari za nyumba nzuri, nazungumza habari za kila aina ya baraka kwenye.
Yes. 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 Yes.
Pokea baraka katika jina la Yesu.
Amen. I receive.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Piga kelele, sema financial breakthrough.
Financial breakthrough.
Mithali 23:4. Tuanzie hapo msomaji wangu.
Amen.
Twende. Mithali 23:4. Soma.
Mithali 23 nasoma.
Lakini kabla ya soma Mithali, hebu nisomee kwanza hili andiko.
Yes.
Hivi kuna mtu mmoja ananielewa mpaka kule nyuma?
Amen.
Tunaendelea vizuri eh?
Amen.
Utanielewa tu. Najua mapepo yatakaolia wiki hii, mapepo maskini utaona anavyosumbua. Sema amina.
Amen.
Okay, Zaburi 100. Okay. Zaburi 119 na mstari wa 67 na 66. Yaani unasoma 67 na 66.
Zaburi 119 mstari wa 67 na 66.
Na 66. Sasa soma kwa punch.
Yes.
Aha.
67 na hansa. Kabla sijateswa mimi nalipotea, lakini sasa nimelitii neno lako.
Kabla sijateswa mimi nalipotea, lakini sasa nimelitii neno lako. Kwa kuwa kabla hawajanipoteza, hata kabla sijawa maskini nilishakuwa maskini, lakini kwa kuwa sasa nimelitii neno lako.
60. Yes. Yes. Yes.
Soma 66.
66.
Aha.
Unifundishe akili na maarifa,
Unifundishe akili na maarifa,
maana nimeamini maagizo yako.
maana nimeamini neno lako.
Amen.
Tunachohitaji ili uweze kufanikiwa ndani ya mafundisho haya, ili watu wa kanisani waweze kumiliki pesa, tunahitaji neno la Mungu na tunahitaji akili na maarifa.
Yes. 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 Amen.
Piga kelele, sema akili na maarifa.
Amen. Akili na maarifa.
Rudi kwenye kitu kae, rudi kwenye kitu kae.
Yes. Amen.
Rusha mguu mmoja, sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
Yes, the snake one.
Sasa nisomee Mithali 23:4.
Mithali 23 nasoma mstari wa 4.
4.
Usijitaabishe ili kupata utajiri,
Usijitabishe ili kupata utajiri.
acha kuzitegemea akili zako mwenyewe.
Acha kuzitegemea akili zako mwenyewe.
Amen.
Namna ya kupata utajiri una kanuni. Namba moja, lazima ulijue neno, na neno litaleta maarifa ndani yako.
Yes. Amen.
Hivi naweza nikaongea na watu ndani ya nyumba?
Yes, neighbor.
Kwa hiyo mtu anaweza akajitabisha toka asubuhi mpaka jioni, na kwa sababu hajui kanuni ya mtu kuingia kwenye utajiri, anabaki kuwa ni maskini.
Yes. Yes.
Ni wangapi wamefanya biashara mara nyingi na mpaka sasa hivi ni wazee na wameshtukia wamezeeka, hawana hela.
Ni wengi nabii.
Lakini kuna kijana cha juzi wa juzi tu kajua kanuni, leo ana pesa.
Yes. Amen.
Warumi 12:2. Warumi 12:2.
Warumi 12 nasoma mstari wa 2.
Aha.
Wala msiufuatishe namna ya dunia,
Wala msiufatishe namna ya dunia,
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya mioyo yenu
nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu.
na akili zenu zigeuzwe kwa kufanywa kuwa upya, ili mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu.
Yes. Amen. Yes.
Kwa lugha rahisi, kwenye Biblia ya Kiingereza inasema your heart may be delighted.
Yes.
Yani nuru iweze kuingizwa kwenye mioyo yenu na muweze kujua hakika mapenzi ya Mungu, ya kwamba hutakiwi kusumbuka kupata utajiri, bali natakiwa mpate Yesu Kristo na ushike kanuni na utajiri utaingia ndani yako.
Amen. Amen. Yes. Yes. Amen.
Sasa nakutabiria kama baba yako, pokea nuru kwenye akili yako, pokea nuru kwenye moyo wako, pokea nuru katika maeneo yote.
Amen. Yes, Nabii. Amen. I receive. I receive.
Rusha mguu mmoja, sema fire. Rudi kwenye kitu kae.
Fire. Amen.
Kwa na nuru kwenye akili, kwa na nuru moyoni. Tunamwamini Mungu mwenye uwezo na mwenye utajiri, lakini hatuna akili ya kukamata utajiri za Mungu.
Oh yes.
Rusha mguu mmoja, sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
Yes, neighbor.
Kwa hiyo watu wa kanisani ni watu ambao wamekataa hekima na maarifa kiungu. Nifuatilie vizuri. Na wamekumbatia ujinga na upumbavu, kwa sababu mioyo haina nuru, akili haina nuru. Inasema mpate kujua Namna mapenzi ya Mungu yalivyo, mapenzi ya Mungu juu yako ni hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na uwe na afya kama vile roho yako inafanikiwa.
Yote. Yes.
Kwa hiyo ukiona makondeko ananena zokarabakataha intarama sintarabababa, inatakiwa mfuko unene sakarabakita, inatakiwa kabati nene sokorobakita.
Amen. Yes.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa, pokea pesa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes, Nepa. I receive.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa, inua mkono wako juu, sema sitanena kwa mdomo tu, nitanena kwa mdomo na mfuko utanena.
Amen. Sitanena kwa mdomo tu. Nitanena kwa mdomo na mfuko utanena.
Aliamini hicho apokee kwa haraka katika jina la Yesu.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Pesa imetamkwa, imerudiwa mara Biblia kwenye Biblia, sorry, pesa imerudiwa kwenye Biblia zaidi ya mara 2000.
Amen.
Zaidi ya mara ngapi?
2000.
Na ndilo neno au andiko lililorudiwa zaidi ya maandiko mengine yote kwenye mara ngapi?
Amen. 2000.
2000. Tendo la ndoa, hii kujamiana ya mtu mke na mke na mume, imeandikwa mara ya 989.
Yes.
Tendo la ndoa mara 989. Alafu neno imani imeandikwa mara 500.
Amen.
Imani imejirudia kwenye Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo mara mia ngapi? Mara 500.
500.
Alafu ufalme wa Mungu umeandikwa mara 200.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ufalme wa Mungu umeandikwa mara ngapi?
Mara 200.
Neno ahadi imeandikwa mara 365.
Yes. Amen.
Na neno usiogope imeandikwa mara 365.
Yes. Amen.
Sema amina kubwa sikie.
Amen.
Sasa pesa imeongoza vitu vingine vyote, kwa sababu akili kichwani, wokovu, pesa, alafu maisha yanakuwa nini?
Amen. Moyoni, mfukoni. Sawa sawa.
Jina la Baba, Mwana na Roho Sema amina.
Mtakatifu. Amen.
Inua mkono wako juu, sema lazima nikamate pesa.
Lazima nikamate pesa.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa. Na kwa hiyo mtu anayekwepa kuwa na pesa, anakwepa kuwa na utatu, anakwepa kuwa na maisha, anakwepa kuwa na kesho yake, na anakwepa kuwa na ahadi nyingi.
Amen.
Na wengi wanakwepa pesa kwa namna ninavyoenda kufundisha sasa. Sema amina kubwa sikie.
Amen.
Ili mtu uweze kuwa na upenyo wa kiuchumi, unatakiwa uweze kuzingatia sana kutokuyafanya mambo yafuatayo na kuwa na vitu vifuatavyo.
Yes.
Nitakuwa nazungumza negative na positive kwa pamoja. Sema amen.
Amen. Amen.
Ili mtu uweze kuwa na upenyo wa kiuchumi, ya kupasa uweze kuwa na vitu vifuatavyo, na inabidi niweze kukuombea ili uweze kuwa imara na malango ya uchumi yaweze kufunguliwa kwako.
Amen.
Ukifaulu kuwa na hivi vitu na ukifaulu kuacha hivi vitu, wewe tayari neema inaingia juu yako.
Yes. Yes.
Pokea neema katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kumbuka nimesema neno ukombozi sio kukugawia pesa urunayo nyumbani, ni kukufungua uende ukamiliki pesa.
Yes. Amen.
Nimekuja kufungua kila kilichofunga mikono yako isishike pesa, utashika pesa.
Yes. Amen.
Nimekuja kukuachilia uende ukaendeshe gari, utamiliki nyumba, utamiliki biashara, utamiliki ndoa.
Amen. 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 Amen.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika ukombozi, kwa kinywa cha nabii wangu nitamiliki nyumba, nitamiliki gari. Hey.
Rudi kwenye kitu kae, ili mtu uweze hapa nafungua ufahamu wa rohoni, ufahamu wa mwilini, mwili, akili, utendaji na kadhalika.
Yes.
Baada ya kuachilia hapa kwa maombi, na haya ninayofundisha pengine yasiwe ya leo, ila kesho na kesho kutwa utakuja kunishukuru.
Amen.
Maana maisha ni process. Na sisi watu wa kanisani, kwa kuwa tunamwamini Mungu pasipokuwa na maarifa, basi tunataka tukiombewa muda huo huo kitu kitokee.
Yes.
Mgeukie jirani yako mwambie Mungu afanyagi mazingaombwe.
Mungu afanyagi mazingaombwe.
Wewe mshike bega mwambie ongea na mimi sijavaa nguo yako. Sema amina.
Ongea na mimi sijavaa nguo yako.
Mwambie Mungu sio mtu wa mazingaombwe.
Mungu sio mtu wa mazingaombwe.
Niangalie. Mungu anavunja protocol. Anavunja protocol. Zile sheria na kanuni zilizowekwa.
Yes.
Lakini Mungu havunji hatua. Nimejaribu kuongea kwa Kiswahili mnielewe.
Amen.
God will always break the protocols and he will never break the process.
Yes.
Sawa eh?
Amen.
Kwa Kisambaa tunasema hivi, Mungu anavunja protocol. Protocol kwa lugha zile Sheria na kanuni, maagano, na Mungu ana uwezo wa kuzivunja zote.
Yes.
Lakini kanuni baada ya mtu kukombolewa ya kuingia kwenye biashara yake, ni lazima uende kwenye hatua.
Yes. Amen.
Na ndio maana Mungu alivunja protocol kwa Mariamu mamake na Yesu. Kwa mara ya kwanza ulimwenguni, binti ambaye hajawahi kutana mwanamume katika maisha yake yote, hajawahi kuolewa. Haya, namba moja hiyo. Namba mbili, mwanamke hajawahi kutokea duniani aliyezaa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Yes.
Hata Maria mamake na hata Elizabeth mamake na Yohana alikuwa na mume wake anaitwa Zakaria.
Amen.
Amnielewi ninachoongea?
Amen.
Lakini Mungu alivunja protocol kwa mara ya kwanza, mwanamke duniani tena bikira anachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Alivunja. Ni ombi langu kwa mara ya kwanza ujenge nyumba kwenye familia yako.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja.
Amen.
Lakini Mungu akuvunja process ya Maria ya mimba kukua.
Yes.
Kwanza mimba ikukua tu siku ya kwanza ikawa miezi 9. Iliingia wiki la kwanza, wiki la pili, wiki la tatu, miezi mitatu. Akaanza sitaki dagaa. Hizo ni process. Sema amina.
Yes, amen.
Hakuna mtu mmoja ananiroga.
Fire.
Kwa hiyo zile process ya kila mwanamke akiwa mjamzito anakuwa navyo, ndio Maria mamake Yesu alikuwa navyo.
Yes. Amen.
Tena mimi nilikuwepo, sema mimi nakuwa sikia.
Amen.
Alikuwa hapendi samaki. Kuna mtu mmoja hivi.
Amen.
Rusha mguu mmoja, sema fire.
Fire.
Sema mimi nakubasikia.
Amen.
Kwa hiyo ili uweze kuwa na upenyo kwenye eneo la uchumi, namba moja, lazima uwe na roho ya kupenda maarifa. Roho ya kupenda maarifa.
Amen.
Bwana akanena na Musa kwenye kitabu cha Kutoka 31:1. Msomaji haraka.
Kutoka 31 nasoma mstari wa kwanza. Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemuita kwa jina lake Bezaleli
Akamwambiaje? Nimemuita Bezaleli
mwana wa Uri, mwana wa Uri na kabila ya Yuda, nami nimemjaza Roho wa Mungu
Naendelea. Nami nimemjaza Roho wa Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi
katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina.
na mambo ya kazi ya kila aina. Hapa kuna Roho wa Mungu namba moja.
Yes.
Inapomwingia mtu, mtu anajazwa na hekima, anajazwa na maarifa, anajazwa na ujuzi, anajazwa na mambo ya kazi ya kila aina.
Amen. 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 Amen.
Kwa hiyo lazima kwanza mtu aweze kupata maarifa ili uweze kumiliki pesa.
Yes. Yes.
Hauwezi ukamiliki pesa kwa kukosa maarifa. Watu wengi wamekosa maarifa, ndio maana watu wengi hawana pesa.
Amen. Yes. Yes.
Wiki hii nimekuja na maarifa, utajenga nyumba yako na kufungua.
Yes. Amen.
Upokee maarifa katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea maarifa katika jina la Yesu.
I receive.
Anasema kwamba Bezaleli ana roho ya ujuzi, pokea ujuzi. Ana roho ya kutenda kazi ya kila aina.
Amen.
Bezaleli akienda kupika maandazi, maandazi inapikika.
Yes. Amen.
Akienda kubeba matofali, matofali inabegeka.
Yes. Amen.
Akienda kuuza nguo, nguo inauzika.
Yes.
Na anatumia kwa maarifa.
Amen. Amen.
Rudi kwenye kitu kae, unifundishe maarifa, unifundishe maarifa, nami nikishafundishwa maarifa nitakuwa mtu mkamilifu.
Amen.
Wengi tumekosa maarifa. Sema amina kuwasikie.
Amen.
Na wakati huo tunataka kuwa matajiri. Anasema hivi, anasema mstari wa 4, ili Bezaleli kwa kazi ya kila aina. Endelea kusoma, endelea kusoma.
Hili abuni kazi za ustadi, kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba na kukataa vito, na kukata vito kwa kutiwa mahali, na kuchora miti na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote.
Eti anabuni nini? Kazi za ustadi, awe fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata vito kwa kutiwa mahali, na kuchora miti, na kufanya kazi ya ustadi iwayo yoyote. Unaona inaainishwa hapo ya kwamba Roho wa Mungu anapokuja juu ya Bezaleli, Bezaleli atakuwa anavumbua vitu, atakuwa na maarifa, hategemei maombi.
Amen. Amen.
Baada ya kuombewa, Roho wa Bwana anakuwa juu yake, anaenda kuvumbua kitu cha kufanya, na Mungu anakuja na kumbariki.
Amen.
Piga kelele, sema money deliverance.
Money deliverance.
Ongea kwa sauti, sema ukombozi wa pesa.
Ukombozi wa pesa.
Kwa hiyo hata ninaachilia roho ya uvumbuzi juu yako kuanzia leo katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Aliyesema mimi napokea kuvumbua vitu mbalimbali.
Amen.
Mungu mwenyewe ili kazi yake iende mbele anamjaza mtu maarifa.
Yes.
Watu wengi tunataka mafanikio, ila roho za kutafuta maarifa ili tuweze kufanikiwa hatuna. Hivyo hata watu wakipata pesa hawawezi wakazitumia kwa akili, maana hawana maarifa.
Yes.
Mungu anamjaza mtu maarifa. Pokea mafundisho ya Mungu, na ukishapokea mafundisho ya Mungu ndio ile unifundishe neno lako. Sema mimi nakubali, sikie.
Amen.
Nami nitapata maarifa. Ndani ya mafundisho ya Mungu kuna maarifa inayozidi pesa. Mithali 8:10. Soma haraka.
Amen. Mithali 8 nasoma mstari wa 10.
10. Aha.
Pokea mafundisho yangu, wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi.
Pokea mafundisho yangu, wala sio pesa, na maarifa kuliko dhahabu.
Safi.
Kitakacholeta pesa mikononi mwako na dhahabu ni neno ambalo unafundishwa. Wengi hatuna maarifa kwa sababu hatuna neno ndani yetu.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapo?
Yes, neighbor.
Hivi nikisema neno maarifa, kila mmoja unaelewa ninachomaanisha.
Amen.
Inua mkono wako juu, kamata kichwa, sema napokea maarifa kuanzia leo.
Napokea maarifa kuanzia leo.
Sema mimi nakubali, sikie.
Amen.
Kwa lugha rahisi, asiyekuwa na maarifa, asiyekuwa na maarifa hata akipata milioni 10 leo, kesho hajui milioni 10 zimeenda wapi.
Yes. Oh yes.
Maana hana maarifa. Anasema pokea mafundisho, na hayo mafundisho yangu ni mazuri kuliko fedha. Kumbe fedha ni nzuri, lakini neno la Mungu na mafundisho na maarifa kumjua Mungu ni nzuri, na hiyo itasababisha dhahabu safi iweze kuja kwako. Nyumba inajengwa kwa hekima na kwa ufahamu inathibitika.
Amen.
Mithali 24:3. Hili somo ni ndefu, nitaifundisha kwa series, lakini naongea na ulimwengu. Naongea na ulimwengu watu waweze kufanikiwa.
Amen.
Tumechoka na umaskini kanisani.
Amen. Methali 24:3.
Aha.
Nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika.
Nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu nyumba inathibitika, na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vya thamani na vya kupendeza.
Amen. Amen. Amen.
Maarifa hujaza vitu, maarifa huleta pesa, maarifa huleta mafanikio, maarifa huleta ndoa, maarifa huleta nyumba, maarifa huleta afya, maarifa huleta chakula, maarifa.
Yes. Yes. Amen. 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 Amen.
Rudi kwenye kitu kai. Baba asikuwa na maarifa, ndani ya nyumba yake chakula kitajaa.
Yes.
Mtoto wa madhabahu asiyekuwa na maarifa, baraka hazitakaa juu yake.
Oh yes.
Kwa hiyo ili nikukomboe upate pesa, ndio maana inaitwa ukombozi wa pesa. Pesa zinapatikana kwa mtu mwenye maarifa.
Amen.
Bezaleli, nimemjaza roho wangu, na hiyo roho imemletea maarifa, maana nimemfundisha.
Amen. Amen.
Kwa hiyo baada ya Bezaleli kufundishwa, Bezaleli sasa ana uwezo wa kufanya nini?
Amen.
Bezaleli anasema hivi, mstari wa Kutoka 61 3, anasema hivi, Bezaleli, nami nimemjaza roho wangu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Angalia mstari wa 4 anasemaje?
Yes.
Katika hii kazi ya kila aina, hekima na maarifa na ujuzi, na katika kazi ya kila aina. Sasa anakuja mstari wa 4 anasema hivi, ili abuni kazi za ustadi, ili kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata vitu kwa kutiwa mahali, na kuchora miti, na kufanya kazi ya ustadi uwayo wowote.
Amen.
Walioko kanisani na wengi walionisikiliza hawana maarifa, wanadhani Mungu anashusha pesa. Mungu ashushi pesa, Mungu anashusha roho wake na mafundisho yake, na akili yako inafunguka.
Amen. Amen.
Unatoka ndani ya boksi unaingia nje ya boksi.
Yes.
Unaenda kuuza nyanya, unaenda kubeba matofali, unaenda kufanya biashara.
Amen. Amen. Amen.
Utaanza biashara, unaanza kwa neema ya Mungu.
Yes. Amen. Amen.
Kwa hiyo maarifa inajaza vitu ndani. Maarifa inajaza pesa. Pesa haiji bila maarifa.
Yes.
Na kama pesa haijaja, nyumba haijengwi bila maarifa. Haleluya.
Amen.
Kazi ya kuvumbua.
Kila mmoja hapa anataka nyumba yake iwepo, ile inaitwa maarifa. Kwamba unataka nyumba yako iweze kuwa na vyumba vitatu na chumba mlango uangalie hivi. Hiyo ni maarifa. Sema amina.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Na chumba kimoja itakuwa ya wageni, chumba kimoja itakuwa ya watoto, chumba kimoja ya kwangu na ya kwangu ina choo ndani. Ni maarifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine wamejenga nyumba kubwa lakini akili ni tope. Maarifa yao ni kuweka choo nje. Namba mbili, ili mtu uweze kuwa na upenyo wa kipesa na uweze kufunguliwa kushika pesa, lazima uwe na roho ya neema ya Mungu na kibali juu yako. Kila kibali kinamfanya mtu kukubalika, na neema inakupa kuingia au kupata kila ambacho hukustahili kukipata. Neema ya Mungu inakupatia kitu hata kama huna vigezo. Neema inakustahilisha, unakuwa na vigezo. Wengi wenu naongea na ninyi hapa, hamna vigezo vya kushika pesa.
Yes.
Naachilia neema juu yako iwe deliverance yako.
Amen.
Pokea neema ya kuendesha gari.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Neema na kibali ni uwezo wa kiungu unaofanya kazi katika ulimwengu wa kiroho kuleta matokeo kwa mtu asiyestahili, ikamstahilisha.
Yes.
Kwa hiyo ni ule uungu unaoshuka kwa mwanadamu na kumsababisha asiye na elimu kuolewa na mwenye elimu, ambaye kwao hawafanyi biashara kupanda ndege kwenda China.
Amen.
Ambaye kwetu hakuna mchungaji, nimetokea nabii.
Amen.
Ni neema.
Amen.
Sema mimi nakuwa sikia.
Amen.
Kwa hiyo neema ya Mungu inapokuja juu ya mtu, mtu anastahilishwa, mtu anathibitishwa, mtu anapewa nguvu, mtu anapewa kuingia sehemu ambako hakustahili kuingia. Kwa mfano, ndio maana tunasema tumepokea wokovu kwa neema.
Neema.
Hatukustahili, ila neema imetuingiza. Nami sasa nakutabiria kama babako, ile ile neema iliyokuingiza kwenye wokovu ikuingize kwenye pesa.
Amen. Yes.
Aliyesema mimi napokea neema ya kuendesha gari, pokea neema ya kufanya biashara, pokea neema ya kumiliki pesa.
Amen. Amen.
Inua mikono yako juu, sema Baba, katika jina la Yesu napokea neema ya pesa.
Amen. Baba, katika jina la Yesu napokea neema ya pesa katika jina la Yesu.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Napokea neema ya pesa, napokea neema ya kujenga, napokea neema ya kuendesha gari katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Kuna watu bado hawajaomba, kanyaga chini, sema ee Mungu wa babangu, naomba unipe maarifa katika maisha yangu.
Mungu naomba unipe maarifa katika maisha yako.
Nataka niwe mvumbuzi kuanzia leo.
Nataka niwe mvumbuzi kuanzia leo.
Nitavumbua vitu mbalimbali, nitakuabudu, nitakaa kwenye neno.
Nitavumbua vitu mbalimbali, nitakuabudu, nitakuwa kwenye Baba, nipe maarifa katika jina la Yesu.
Baba, nipe maarifa. Omba katika jina la Yesu.
Naomba unipe uvumbuzi kuanzia leo na kuwa mvumbuzi. Nitavumbua mambo mbalimbali, nitakuabudu katika hekima.
In the name of Jesus.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae. Mtu anapokosa neema ya Mungu anakuwa hana kibali.
Yes. Oh yes.
Au mtu anapokosa neema ya Mungu na akawa na kibali, inakuwa ni ngumu sana kupata mafanikio. Kibali na neema ni mapacha.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukiwa na neema ya Mungu na ukiwa na kibali cha Mungu, hautumii nguvu nyingi katika kutafuta.
Yes. Amen.
Maana neema itakubeba sehemu ambako uwezi, itakupeleka sehemu yenye uwezesho.
Amen.
Hivi naongea mwenyewe au naongea na watu? Unajua mnanichosha.
Yes, neighbor.
Sema mimi nakubali sikie.
Amen.
Na wakati mwingine hutafuti wewe, bali unatafutwa. Hutafuti pesa, bali pesa zinakutafuta.
Amen.
Neema inakupa heshima hata kama una sifa za kuheshimiwa.
Amen.
Neema inakupa pesa hata kama una sifa za kupata pesa.
Amen.
Aliyosema mimi napokea hizo pesa katika jina la Yesu.
Amen.
Piga kelele, sema financial deliverance.
Financial deliverance.
Torati 28:2.
Na baraka hizi zote zitakujilia
Na baraka hizi zote zitakuijilia na kukupata unaposikia sauti ya Bwana Mungu wako.
na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa.
Utabarikiwa mjini na utabarikiwa shambani.
Yes.
Baraka zitakufuata.
Amen.
Neema inasababisha vitu vinakufuata.
Amen.
Wewe badala ya kuzifuata zitakufuata. Na kutabiria kama baba yako, pesa ikufuate, pesa ikufuate.
Amen. Yes. Amen. I receive.
Pokea pesa.
Napokea.
Watoto wa madhabahu hii watapokea pesa.
Yes. Yes.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu napokea pesa, napokea baraka kwa kinywa cha nabii wangu, baraka zinanifuata, niko tayari. Baraka.
In the name of Jesus.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae.
Neema inapokuja juu yako inakupa jina.
Yes.
Yule Joshua Makondeko mwimbaji, ndio mnasema amekuwa nabii. Unaona, neema imekuja kunipa jina ya walionifahamu kama mwimbaji. Leo wanashangaa nimekuaje nabii.
Amen.
Kuna watu walikufahamu kwamba huna hela, watashangaa umeendeshaje gari yako.
Amen.
Aliyesema mimi napokea hiyo gari katika jina la Yesu.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Yule dada mwenye sura utadhani tarumbeta ndio ameolewa kweli. Hivi jamani, mnasema kweli ameolewa yule? Jamani, dunia imeharibika. Ndio, imeharibika, lakini mwenye sura kama tarumbeta ameingia kwenye ndoa.
Amen.
Kilichomuingiza kwenye ndoa sio sura, ni neema.
Amen.
Pokea neema katika jina la Yesu.
Napokea.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, neighbor.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Kwa hiyo neema, nisikilize. Neema inakupa jina. Na jina zuri inakuwa ni bora kuliko pesa na dhahabu.
Amen.
Maana mwenye jina anapokea pesa.
Amen.
Pesa iwage inafuata jina.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wangapi leo wamekula chakula?
Na mimi nimekula chakula.
Na wewe umekula?
Amen.
Kila chakula ambacho kila Mtanzania anakula lazima ale Azam au Bakhresa.
Amen.
Utakwepa maeneo yote, lakini kwa kutwa nzima toka chai mpaka jioni lazima Bakhresa usike. Sema mimi nakupa sikia. Haleluya.
Amen.
Jina la Bakhresa ndio linasababisha tumpelekee hela.
Amen.
Wewe unaweza ukauza tomato sauce kama zile za Bakhresa na usiuze kwa sababu hauna jina. Na watu wakapita, kwani tunakunywa Coca-Cola? Unamjua mwenye Coca-Cola? Ha? Kinachosababisha jamani, napenda Pepsi. Wewe uipendi soda, unaipenda Pepsi. Pepsi ni jina la mtu.
Yes. Amen.
Hawataki kunielewa.
Amen.
Kwa hiyo neema inasababisha vitu vikufuatilie.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Unajua maisha ni ya rohoni.
Yes.
Hawataki hata kunielewa.
Amen, sniper.
Mimi nimekuja kuambia yeyote anayetumia uchawi atakwama kwa niaba yako katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Kwa hiyo jina jema, Mithali 22:1. Fanya haraka. Haraka haraka. Mithali 22:1.
Mithali 22 nasoma mstari wa kwanza.
Moja. Aha.
Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi,
Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi.
na neema kuliko fedha na dhahabu.
Kumbe neema ni bora kuliko fedha na dhahabu.
Yes.
Unakuwa na neema kwanza ndipo utafute pesa, na mengine yote ya kikanuni ya kiungu yatakuijia.
Yes.
Kwa hiyo ukiwa na neema utaenda kuuza nyanya na kesho utauza supermarket.
Amen. Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa, pokea neema katika jina la Yesu.
Amen. I receive.
Hivi naweza nikatabiri kama ninavyosikia, nimeleta neema juu ya maisha yako.
Yes, neighbor. Amen.
Neema ikawe juu ya maisha yako.
Amen.
Chochote unachogusa kitazaa mara 100.
Amen.
Oh, sema mimi nakubali, sikie.
Amen.
Biblia inasema hivi, kisha Mwanzo 6:8, kaa kidogo.
Yes.
Nuhu yeye alifanya kazi ya Mungu kubwa sana.
Yes.
Lakini Nuhu alipata neema machoni pa Mungu kwanza kabla hajafanya kazi.
Oh yes.
Biblia inasema kwamba naye akapata neema machoni pa Mungu. Kwa hiyo matokeo ya kazi ya Nuhu ilitokana na neema juu yake.
Amen.
Matokeo ya biashara yako kufunguliwa, wewe kupata pesa, haitarajii nguvu zako.
Yes.
Usihangaike kutafuta utajiri.
Yes.
Tafuta maarifa, tafuta neema ya Mungu.
Amen. Amen.
Sababu mimi nakuwa sio.
Amen.
Kwa hiyo Nuhu alipopata neema, angalia juzi tulikuwa kwenye operation ya safina. Kwamba kwa mwanaume miaka 40 anatengeneza safina. Kama sio neema ya Mungu, hakuna mwenye uwezo wa kufanya hiyo kazi. Na safina gani mtu anatengeneza? Ni inaitwa jeshi la mtu huyu moja.
Mmoja.
Utakuwa jeshi la mtu mmoja na utaingiza familia yako kwenye fire.
Amen.
Uende ukawe sababu ya watu kutajirika.
I receive.
Kama ungesema mimi naitokee kwako kwa haraka katika jina.
Amen.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Sasa unakuta mtu anataka kuanza biashara bila neema ya Mungu. Hiyo biashara haitakaa itokee, na hata ikitokea hiyo biashara haitakaa isimame, kwa sababu what we need in our lives is the grace of God.
Amen.
Angalia, Petro amefanya kazi usiku kucha na hajapata kitu chochote. Usiku kucha, mimi ni mvuvi, najua. Majira ya saa 3, saa 4, saa 5 mwanaume anaosha nyavu.
Hajui nyumbani anapeleka nini. Alafu neema inakuja. Angalia neema inachomwambia. Anambia wewe chukua nyavu tuweka mpaka kilindini. Angalia asiyekuwa na neema anavyosema, bwana mkubwa, mimi sina neema. Jana usiku wa leo nimefanya kazi sio masaa, ni usiku. Hivi naongea mwenyewe naongea na wewe?
Unaongea nasi nabii.
Nimefanya kazi muda gani?
Usiku kucha.
Lakini sijapata nini?
Kitu.
Lakini neema inamwambia Petro tuweka mpaka Na Petro anapojiungamanisha na neema, safari hii usiku alifanya kucha kupata.
kilindini. Yes. Yes.
Safari ya kufika hata dakika 20.
Yes.
Aliporusha nyavu tu, samaki wakajaa.
Yes. Amen.
Naona chochote utakachogusa kitafanikiwa.
Amen.
Pokea neema ya Mungu katika jina la Yesu.
Amen.
Sema fire mara tatu.
Fire.
Rudi kwenye kitu kaya.
Fire. Fire.
Musa alipata neema, Mariamu alipata neema, Ibrahimu alipata neema, Yakobo alipata neema, Yusufu alipata neema, Paulo alipata neema.
Yes. Yes. Yes.
Na yeyote anayepata neema, neema inambeba.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ili uweze kushika pesa, inatakiwa upambane upate neema.
Yes.
Neema ya Mungu unaipata kupitia ibada na kutii sauti ya nabii wako anakuelekeza nini.
Amen.
Kuna mtu yuko chini ya mchungaji kokote unaponisikiliza, lakini kila siku uko kinyume cha mchungaji wako, unajipoteza neema. Neema ina tabia kushuka kutoka juu kuja chini, maana neema ni mafuta ya Mungu juu yako.
Amen.
Anasema ni kama mafuta mazuri yanayoshuka kutoka kwenye kichwa cha nani? Cha Haruni. Yanashuka mpaka kwenye ndevu, mpaka kwenye upindo wa vazi.
Yes.
Na huko ndiko Bwana alikuamuru nini? Baraka.
Amen.
Pokea baraka katika jina la Yesu.
Napokea.
Hivi na najua mnanielewa eh?
Amen.
Mlitarajiwa utapokea ndoa, utapokea nyumba, utajenga nyumba. Ndio hii ukishika tu umetusua.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie kwa mkono wa baharia lazima nitusue.
Kwa mkono wa baharia lazima nitusue.
Sema mimi nakubali sikia.
Amen.
Ni kanuni ya kiungu ya kwamba neema itutangulie kwanza kabla hatujapata kile ambacho tunakitaka.
Yes. Amen.
Kwa hiyo neema inapotangulia tunapokea. Neema inapotangulia tunaweza.
Yes.
Neema inapotutangulia tunapata ambacho hatukustahili.
Amen.
Kwa hiyo wewe usiye na ndoa, tarajia kuingia kwenye ndoa kwa neema.
Amen.
Wewe usiye na afya, tarajia kuingia kwenye afya kwa neema.
Amen.
Ni neema.
Ni neema.
Sema amen.
Amen.
Piga kelele, sema money deliverance.
Money deliverance.
Kwa hiyo pesa inakuja kwako kwa neema.
Kwa neema.
Kwa hiyo wewe unatakiwa upambanie nini? Sio pesa.
Yes.
Pambania kwanza neema ya Mungu juu yako.
Amen.
Ambapo neema ya Mungu ipo kwenye ibada na kutekeleza yote ambayo unaelekezwa.
Amen. Amen.
Neema ya Mungu ipo kwenye kumwamini Mungu.
Amen.
Mariamu, malaika alipofika kwake akamwambia usiogope e Mariamu, kwa maana umepata neema kubwa sana kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Mariamu amepata nini?
Neema kubwa.
Angalia, neema ilitangulia kabla ujauzito.
Yes.
Mariamu, usiogope, maana umepata nini?
Neema kubwa Kwa Mungu.
kutoka kwa nani? Sasa hii neema ni nini? Utachukua mimba.
Amen.
Neema ilitangulia kabla ya mimba kufanya nini? Kuchukuliwa. Hello.
Amen.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema nataka neema katika maisha yangu.
Nataka neema katika maisha yangu.
Inua mkono wako juu, sema Baba, kupitia neema yako.
Baba, kupitia neema yako Nataka unipe Katika jina la Yesu, nataka neema katika maisha yangu.
nataka unipe pesa. Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
E Baba, kupitia neema yako nataka unipe pesa, nijaze kwa pesa, nipe pesa katika jina la Yesu. Nahitaji pesa ili kazi iendelee. Nahitaji pesa, utukufu wako uonekane katika maisha yangu leo kwa kinywa cha nabii wangu.
In the name of Jesus.
Amen.
Kwa hiyo neema inakupa kukustahilisha ya kwamba hauna biashara, unastahili kushika biashara.
Amen.
Na unastahili kufanya biashara.
Amen.
Na kibali inakupewa au inakupa wewe kupokelewa.
Yes.
Jambo hilo hautatumia nguvu tena.
Amen.
Maana utapata kibali kwa Mungu na kwa watu.
Amen.
Ile neema inakustahilisha, alafu kibali inaleta watu kuleta utajiri.
Amen.
Kwa hiyo wewe ni marafiki zako watakuwa Wachaga.
Amen.
Hawataki hata kunielewa.
Amen.
Na hii mikono utapokea pesa Piga kelele, pokea pesa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Piga kelele, sema money deliverance mara tatu.
Money deliverance. Money deliverance. Money deliverance.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Ili uweze kumiliki pesa. Namba tatu.
Lazima uwe na hekima. Inua mkono wako juu, sema hekima.
Hekima.
Ongea tena kwa sauti, sema nataka hekima.
Nataka hekima.
Ili mtu aweze kupata mpenyo wa kiuchumi, yampasa kwanza kuwa na hekima. Hekima itakusaidia kupembua mambo kwa wakati sahihi na kwa namna sahihi na kwa jinsi sahihi. Hekima.
Hekima.
Hekima inakusaidia kupembua mambo. Mtu asiyekuwa na hekima anaangamia tu kama kitu kisichokuwepo. Sema amen.
Amen.
Kwa mfano, siku moja, hekima ninayozungumzia hapa ni hekima ya kiungu, hekima ya Mungu, na ni hekima pia ya kibinadamu. Sawa eh?
Amen.
Niliona kwenye gari tena, hiyo clip ninayo kwenye simu yangu. Niliona kwenye mtandao. Jamaa wamefika na magari kama matatu yamepaki. Yamepaki jamaa, yale magari yalikuwa sio makubwa, ni madogo tu, moja ilikuwa kama pickup. Lakini maji hapo sio mengi, sio mengi. Jamaa katoka huku na V8. Ha? Kafika hapo padogo palipobaki, kaingia, kaingia, kaingia kwenye maji. Kumbuka amewakuta wenzake wamepaki magari.
Yes.
Sijui naongea mwenyewe.
Tunaelewa nabii.
Amekuta wenzake wamefanya nini?
Wamepaki magari.
Wamepaki magari.
Yes.
Maji yanaonekana sio mengi, lakini hawa wamepaki magari hawaendi. Kwa hiyo hekima ni wewe kutoka kule na wewe kuja kupaki gari kwanza, ujue kwa nini wamepaki gari.
Yes.
Sema amen. Kwa jamaa alipoenda hivi, kaingia hivi, anaingiza tu tairi la huku la nyuma, gari likachukuliwa, likarudi likagonga kwenye gema.
Amen.
Ka maji sasa sijui ndio yametokea wapi. Yale yaliokuwa yanaonekana machache, si gari limepaki hivi, maji lina pop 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 pop, watu ni hey, hey. Na unajua sasa huwezi ukaingia ndani kwenda kuivuta hivi. Niongee na huyu, si kama mnanielewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu jamani wanakufa, jamani wanakufa kama mchezo. Maji yamezidi gari, gari ikaanza kwenda, gari ikaanza kwenda, gari inaenda. Sasa watu kila mmoja analia kilio chake. Wote waliokuwepo kwenye gari walikufa ndani ya maji.
Oh yes.
Umeelewa?
Amen.
Nakumbuka ukikuta sehemu watu wanapovukia, ujue kule mbele ni papana zaidi ya hapa.
Amen.
Hawataki. Na kule mbele lazima kuwe na kina zaidi ya hapa.
Amen.
Kwa hiyo maji yanavyozidi kwenda, ndio mawimbi yanavyozidi kuwa makubwa.
Yes. Yes. Yes.
Ndio watu wanavyozidi kupiga kelele. Ile gari ikaenda si ikajigonga kwenye mwamba, ka ikaenda, ujue ina watu ndani. Nikaona ilipofika kwa kule ndani, sijui jamaa akafungua dirisha, lakini alivyotoa kichwa ndani, mmoja wa abiria, maana upande wa huku sasa, alivyotoa kichwa ndani ya gari, akaona bwawa kubwa zaidi ya huku alipopita watu wengine.
Yes.
Hakutumia hekima.
Yes.
Nimewafundisha hicho tu. Hakutumia nini?
Hekima.
Hekima. Hakutumia hekima. Kwenye eneo la pesa, watu wengi wanakosa pesa kwa sababu hawana nini? Hekima.
Hekima.
Mama, unanielewa?
Amen.
Mnanielewa watoto wa baba?
Amen.
Hawana nini?
Hekima.
Hekima. Baadhi yenu hapa sio kwamba mjawahi kufanya biashara. Biashara mlianza vizuri, lakini mlikosa hekima ya kuongea na wateja.
Yes.
Hekima inatangulia ndio pesa inakuja.
Amen.
Hekima ya Mungu ikiwa juu yako, pesa itafunguliwa kwa ajili yako.
Amen.
Pokea hekima katika jina la Yesu.
Amen.
Simama na kubasikia.
Amen.
Wengine hapa mmeleta mtafaruku katika familia zenu, upande wa mume, upande wa mke, upande wako, ndugu zako, kwa sababu ya kutokuwa na hekima. Unadhani labda ukipata pesa, hekima ni bora zaidi ya pesa, na pesa itakaa penye hekima, lakini hekima haiwezi kukaa penye pesa.
Yes.
Maana kabla hekima kuingia, pesa itakuwa zimeisha.
Amen.
Hivi nafundisha mafundisho mazuri au magumu?
Amen.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Kila mmekosa hekima kwenye familia. Unaongea tu. Ya tu. Ongea tu. Wengine kwani kwenye ndoa zenu nini kilichowatoa kwenye ndoa? Hebu mgeukie jirani yako mwambie umetokaje mwanangu?
Umetokaje kwenye ndoa?
Mshike bega, mshike bega, muulize ulitoka tokaje mwanangu?
Ulitoka tokaje kwenye ndoa?
Kukosa hekima. Kwa hiyo hekima inapokosekana, ndoa itamomonyoka, watoto watashindwa kufaulu, kadhalika. Kwa hiyo unapokuwa na hekima ya kimungu wala hutumii nguvu. Sulemani aliletewa hekima kwanza kabla ya utajiri kuja.
Amen.
Alipata nini?
Hekima kwanza.
Na ndio maana Mungu alipomwambia Sulemani, omba chochote unachotaka, Sulemani hakuomba hela. Sulemani aliomba nini?
Hekima.
Kumbe hekima inaombwa, neema inaombwa, maarifa yanaombwa.
Amen.
Anza maombi leo, pesa zitakuja kwako katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sema amen. Kwani wewe ulimuona Sulemani aliomba hela?
Amen.
No.
Hapana.
Hela ilikuwa ni sehemu ya uzidisho baada ya hekima. Kaambia, naomba unipe hekima nijue namna ya kuingia na kutoka mbele za maadui zangu, niweze kujua namna ya kuamua watu wako, niwe na hekima.
Zangu.
Juzi nimewafundisha nani aliyeamua mtoto yule tulivyokuwa tunasema ilikuwa ni operation gani juzi kati hapo. Yule Sulemani akasema, mfalme akasema, mleteni mtoto. Mleteni nini?
Mtoto.
Mtoto. Tumpasue katikati. Ni hekima.
Yes.
Alafu mamake na mtoto akapatikana. Kama una hekima, hautakaa ufanye biashara, hautakaa umiliki pesa. Na hekima hii ninayozungumzia ni hekima ya Mungu ikiwa ndani yako, lakini ni hekima pia ya mtu.
Yes. Amen.
Lazima unaweza ukawa na hekima ya Mungu, lakini akili yako ni tope tope. Hekima ya Mungu haikai sehemu yenye tope tope.
Amen.
Naona nimewachosha, niachane na ninyi leo. Niendelee kidogo au niendelee?
Endelea nabii.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema nataka hekima.
Nataka hekima.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo hekima ni bora kufuatana na Mithali 8:11. Hekima ya Mungu ni bora kuliko marijani, na wala vyovyote vinavyotamanika havilingani na hekima ya Mungu.
Yes.
Mungu akampa Sulemani hekima kwanza, na akili nyingi sana, na moyo mkuu kama mchanga ulioko upande wa bahari. Hekima ya Sulemani ikapita hekima ya wana wote walioko mashariki.
Yes.
Na kwa hiyo Sulemani alipewa hekima, na alipoambiwa aombe chochote, Sulemani hakuomba pesa.
Amen. Yes.
Pesa ilikuja baada ya hekima kuja.
Amen.
Nataka Mungu akupe hekima katika jina la Yesu.
Yes.
Wana wa Mungu hawana hekima. Mnafika kanisani, mnaombewa, alafu hamna hekima ya kwenda kutafuta kazi. Mnasubiri yule malaika wa Baba, mbona hajanitokea? Hautamuona, ni mimi ndo namuonaga.
Amen.
Kwa hiyo ukimwona malaika wangu amekugusa, ni umeniona mimi. Sema amina.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie nenda kafanye kazi.
Nenda kafanye kazi.
Haleluya.
Amen.
Hekima. Umepata biashara, unaongea namna gani na wateja? Wengi hawana lugha ya kuongea na wateja. Niliwafundisha hapa siku moja, au ngoja tu niwafundishe leo. Habari za nini?
Hekima.
Na maarifa. Sema amen.
Amen.
Nini ambacho nilikuwa namaanisha? Umepata hiyo pesa kwenda kufanya biashara. Na hapo kwenye biashara yako unataka kumweka binti anayepaka wanja, naye aliyebeba uzuri kichwani mwake asubuhi mpaka jioni. Pesa haitakagi watu wanaojifanyaga wazuri.
Yes.
Ndio maana fundi makanika mademu anampenda mtaani.
Amen.
Wewe unamwona kachafu kachafu, nenda kaangalie demu aliye naye. Akichafuka vile ndio demu anajua amepata hela. Mademu wote wenye akili wanapendaga watu wanaochakarika.
Amen. Amen.
Hamtaki hata kunielewa, nitawaongea tu mpaka muelewe.
Amen.
Sema hivi, niendelee kidogo au niache?
Endelea nabii.
Sema amen.
Amen.
Umemweka binti hapo ambaye hakija mpaka aongee na mteja, anataka kugeuza macho, nadhani kinyonga anataka kukata roho. Ameweka na unafukuza wewe hela, unatakiwa kurejesha mkopo, utarejesha mkopo saa ngapi? Haleluya.
Amen.
Au unamweka mtu dukani, au wewe mwenyewe una biashara. Sisi wa Tanzania hatuna hekima wala hatuna maarifa kwenye biashara. Ndugu zetu wa Kenya na wa Nigeria. Kule Nigeria unajua hivi mnacheka cheka njiani hata mkimaliza pale ibada. Nigeria ipo. Kenya ukienda, umekuja kwenye kiosk cha mtu kununua kitu, usiweke masalamu nyingi. Habari yako, kuku wa jambo. Jamani, mama mdogo anaendeleaje? Kofi. Sema amina.
Amen.
Hawana muda tena, atakuuliza kwani umetumwa? Nipe hela, usinipe salamu. Akitoka jioni tutasalimiana wakati nahesabu pesa.
Amen.
Mtanzania eti mtu ana hasira. Jamani, hata jana huyu mimi simtaki kabisa aje dukani kwangu, akija salimii watu. We ni mshenzi, ni salamu ni hela. Geukie jirani yako muulize, salamu ni hela?
Salamu ni hela.
We mgonge bega, mwambie acha maneno, weka mziki. Salamu ni hela.
Salamu ni hela.
Na ndio maana mtu anaweza katoka kule, mwenye duka hana hekima, rafiki yake hana hekima, wanapiga story kwenye biashara. Na Tanzania ndio hatunage hekima, tunakopeshaga watu. Ukifungua biashara, ukitaka ufe kwenye biashara, anza kukopa.
Najua ulijiandaa kwenda kukopa. Nasema anza kukopa.
Yes.
Wewe kopesha watu uone. Utakuwa una biashara na utakuwa umejitengenezea maadui. Na wengi wenu hapa hata leo Mange anawatafuta mtaani, haja kuona wiki tatu, sema amina.
Amen.
Na huko tu pale bado hujahama. Haleluya.
Amen.
Sasa nilichokuwa naongea, wewe una deni la mtu, umekaa na deni shilingi 7,000. Assume hizi soda mnazokunywa hapa, soda kreti nzima faida ni 2,000. Hiyo kreti ya chupa 24 faida ni shilingi ngapi?
2,000.
2,000. Soda sasa hivi ni 13,000 kreti.
Yes.
Kwa hiyo unauza 15,000 ndio upate faida 2,000. Sasa wewe ukichukua deni kwa Mangi shilingi 7,000, umechukua kreti tatu na nyongeza umechukua ya sukari. Sukari faida ni 500, si hata 300. Kwa hiyo kwa kadri mtu anavyouza kwa wingi, ndio maana mimi ukija kwangu ukiniambia nataka kufungua biashara, nakuuliza biashara kama ni ya duka, tukae tuelewane kwanza. Roho aniambie, sema amina.
Amen.
Zingine naweza nikakukubalia kwa akili na nakupa ushauri. Biashara nzuri ya kuuza pombe na sigara, na usiuze utakufa na utaenda jehanamu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Hawataki, unaona yule anaenda kuuza, jaribu kuuza uone. Sema amina. Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Yaani ni hizo biashara hizo unazoona si chumvi nini, hao watu hawapatagi faida. Ila faida yao upo kwenye ule wingi wanaouza. Kama ni 300 300 akiuzia watu 200, si ana kaela hapo?
Yes.
Sema amen.
Amen.
Hivi najiongelesha au naongea na mtu?
Unaongea nasi nabii.
Hizo biashara tofauti na biashara za nguo. Nguo at least mtu anaweza akauza 12,000, akanunua 12,000, kauza 20,000. Sawa?
Amen.
Huko vitu vilivyonunuliwa 20,000 vina faida karibia 1,000. 1,000 tu kwa 20,000. Katika biashara inatakiwa kitu cha shilingi 10,000 kilichonunuliwa 10,000 kisiingize chini ya 5,000. Hiyo ndio biashara yenye faida. Yaani kilichonunuliwa 10,000 kiuzwe 15,000 kilete faida 5,000. Na kukipata hicho kitu ni ngumu mno. Kwa hiyo biashara nyingi hizi zinatakiwa hekima, namna unavyocollaborate na wateja na watu, unavyojua kuongea. Unaweza ukamshika mtu uchawi, kumbe mwenzako ana lugha ya kuongea na wateja.
Yes.
Wewe hauna hekima ya kuongea na wateja. Unatoka huko umeshakagua simu ya mwenzako, utadhani uliwekwa police traffic. Sema amina.
Amen.
Umegongwa huko kofi, unakuja kumaliza kwa unasemaje? Mimi hata sina shida. Kwanza sijakuita, hujaniita. Haya, shauri yako. Sema amina.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapo na neno.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu
Nitakuwa na hekima katika jina la Yesu.
nitakuwa na hekima katika jina la Yesu.
Namba 4. Namba 4. Hii nitaendelea nayo. Kwa lugha rahisi, hekima ni pesa na wenye hekima ni wenye mali.
Amen.
Hekima inaombwa.
Amen.
Ukitaka hekima omba kwa Mungu, naye Mungu anakupa, sawa sawa na kitabu cha Yakobo inavyosema. Huwezi kuwa mtu wa malalamiko tu na ukafanikiwa. Mtu wa maneno, mtu wa masengenyo, wivu, mlevi, mzinzi na kadhalika. Na then unategemea kuwa na mali nyingi. Pesa zina tabia ya kukaa mahali penye heshima. Sema amen.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, Nabii.
Pesa zinategemea na zina tabia za kukaa mahali penye heshima. Huwezi kuwa muongo, msengenyaji, mwenye wivu, mzinzi, maneno maneno, uongo, mnafiki, alafu ukatarajia pesa kuja kwako. Kitakachokuja kwako ni umaskini, ndio rafiki yake na unafiki. Sema amen.
Amen.
Pasipo na heshima, pesa zitaingia na kutoka.
Yes.
Lakini penye hekima na heshima pesa zitaingia na kukaa. Ni ombi langu uwe mtu ambaye pesa zitakaa kwako katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hekima inakupa utambuzi na hekima inampa mtu utulivu. Hekima inakupa kujua jema na baya, na hekima inakupa kuchambua mambo. Hekima inakupa kuchambua nini?
Mambo.
Mambo. Unajua hili ni baya, hili ni zuri. Ndio maana unasikia jamani, yani yule kiongozi ana hekima, anachambua lililo zuri na lililo baya.
Yes.
Upate kibali katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amina kubwa sikie.
Amen.
Yaani kila serikali, kila rais anayekuja, ndio maana rais akuja lazima kuna watu wengine warudi kabisa kijijini. Kuna watu walikuwa wanakula bata wakati wa Magufuli, leo wanalimia makucha, hawapo tena kwenye system. Namba 4, kutumia kipawa au karama aliyokupa Mungu kwa unyenyekevu. Ili uweze kuwa na upenyo wa kipesa, lazima uweze kutambua ya kwamba kila moja Mungu ameweka kipawa na karama ndani yake.
Amen.
Mimi hapa nimepewa karama ya kuponya, na karama yangu ya kuponya na kutabiri na kufundisha kama hivi inakuja kupitia mdomo.
Amen.
Assume leo hii ukitaka Makondeko afe, usiniwekee sumu. Nenda kanunue super glue. Njoo uunganishe mdomo wa chini na mdomo wa juu. Huyo ni mdomo wangu huu ndio karama yangu. Ninavyoitumia kwa hekima, kwa nguvu na kuipamba na kutumia sasa na aliyenituma, mimi nakuwa kama kitu cha thamani, napanda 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 napanda.
Amen.
Sema mimi nakuwa sikia.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, neighbor.
Kwa hiyo kipawa au karama kinaleta pesa. Piga, inua mkono wako juu, sema ndani yangu kuna kipawa na kuna karama.
Ndani yangu kuna kipawa na kuna karama.
Na pesa zitakuja katika jina la Yesu.
Na pesa zitakuja katika jina la Yesu.
Unapokuwa na kipawa au karama ya Mungu na kuitumia kwa unyenyekevu bila kiburi, pesa zinakuijia zenyewe, tena pesa zitakufuata.
Yes. Yes.
Kuna watu wana vipawa vya kuimba, kuongea, biashara, kufanya kazi vyema, kuhubiri na kadhalika na kadhalika. Unapotukia kipawa chako, unapotumia kipawa chako bila kutanguliza pesa, pesa zinakuja zenyewe kukufuata wewe. Mimi napambana na umaskini ndani yenu hapa, na mlichokosa ni haya mafundisho. Ukifundishwa hata wote hapa leo mnaandika, mliingia darasani hamjui kuandika. Mwalimu akapambana na mwalimu alivyokuwa anawafundisha, mlikuwa mnaona kama mwalimu amefulia.
Mwanzo 34 mstari wa 10 nasoma.
Anasema
Nanyi mtakaa nasi na nchi hii itakuwa mbele yenu.
nanyi mtakaa nasi na ardhi hii itakuwa mbele yenu.
Kaeni na kufanya biashara humu,
Kaeni. Geukie jirani yako mwambie kaa na ufanye biashara humu.
mkapate mali humu.
Mwambie Sinza iko wazi mbele yako.
Amen.
Kamate bega, mwambie Temeke iko wazi. Mwambie Ilala iko wapi?
Temeke iko
Sinza iko wazi, Tabata iko wazi, Ubungo iko wazi.
Tabata, Ubungo iko
Kaa fanya biashara.
Fanya biashara.
Anasema mfanye biashara na kufanya nini? Kaeni humo mfanye nini? Kaeni humo mfanye biashara na kupata nini?
Faida.
Na kupata mali. Mungu hataki ukae bila biashara. Kuna karama ya biashara ameachilia iko ndani yako.
Amen.
Ni madhabahu zimekukamata hiyo karama isitende kazi. Kwa hiyo ninapokukomoa navunja hizo madhabahu na utaingia kufanya biashara.
Amen. Amen. Amen.
Aliinua mikono juu, fanya biashara. Nenda kafanye biashara.
Amen.
Nenda kashike pesa.
Amen.
Nenda kashike pesa.
Amen. Amen.
Nenda kashike pesa. Nenda kashike pesa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema kaa. Ha? Ardhi hii iko mbele yenu.
Yes.
Kaa ufanye biashara humo.
Yes.
Mungu ni mfanya biashara.
Amen.
Amen.
Na mwaka huu utauza visivyouzika.
Amen.
Mimi nataka uwe kama Wamidiani.
Amen.
Amen.
Nisikilize napokaribia sasa kumaliza. Nataka muwe kama Wamidiani au uwe kama Yuda Iskarioti.
Amen.
Utauza visivyouzika.
Amen.
Wamidiani walipofika kwenye shimo, wakamkuta Yusufu yuko kwenye shimo, na kitu ambacho walikifanya, walielewana bei, na Ruben akamuuza Yusufu.
Yes. Amen. Amen. Yes. Yes.
Utauza biashara isiyouzika.
Amen.
Amen.
Yuda akafanya mpango kumuuza Mwokozi kisichouzika. Watu wananiroga.
Fire.
Mimi nataka kuanzia baada ya operation hii, nenda kafanye biashara ya kuuza nyumba.
Haya. Yes. Amen.
Amen.
Wanaosema amina watauza nyumba.
Amen.
Amen.
Nenda kaanze kuuza gari.
Amen.
Kile kisichouzika katika familia yako,
Amen.
Yes.
Yes.
wewe utakiuza katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Aliyesema amina, pokea pesa, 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 pesa.
Napokea, napokea, napokea,
Pokea pesa,
Amen.
napokea.
pesa, pesa, pesa.
Napokea, napokea,
Napokea, napokea, napokea, napokea,
Pokea pesa, pokea pesa.
napokea, napokea,
napokea, napokea.
Piga kelele, sema pesa njoo mara tatu.
napokea.
Pesa njoo, pesa njoo, pesa njoo.
Pesa njoo, pesa njoo, pesa njoo.
Rudi kwenye kitu kae. Sema amen.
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 Kuna mtu mmoja anaitwa Simon. Hebu nisomee Matendo 18. Matendo 8:18.
Yes.
Kuna mtu mmoja anaitwa Simon. Simeon alikuwa ni mchawi. Piga kelele, sema mchawi.
Mchawi.
Angalia kitu alichokifanya. Soma.
Hata Simeoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu
Alipoona watu wanapewa Roho Mtakatifu
kwa kuwekewa mikono ya mitume,
kwa kuwekewa mikono na kina Petro,
akataka kuwapa fedha, akasema,
akataka kuwapa kina Petro fedha, akisemaje?
nipeni na mimi uwezo huu,
Na mimi Naomba unipe uwezo huu.
Ili
Mnawawekea watu mikono wananena kwa lugha.
Yes.
Na mimi nawapa pesa, nipeni uwezo huu.
Yes.
Pesa inaleta uwezo.
Yes.
Na karama na vipawa vya watu mbalimbali vimenunuliwa.
Amen.
Simeon alitaka kununua kipawa.
Yes.
Kuna mtu ana kipawa cha kujenga, imenunuliwa.
Yes. Yes.
Walioinunua wataitapika wiki hii. Kuna watu wana vipawa vya kufanya biashara. Kuna watu wana vipawa vya kazi. Kuna watu wana vipawa vya kuimba. Hawa yote aliyenunua, walienda madhabahu wakatoa kafara, wakanunua kipawa chako. Kanyaga chini, sema watakirudisha. Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Walionunua kipawa chako watarudisha, watarudisha vipawa vyangu, watarudisha kwa kinywa cha nabii wangu kila mmoja.
Watakirudisha, watakirudisha, watakirudisha popote walipokiweka, watakirudisha, watakirudisha,
In the name of Jesus.
Amen.
Sema fire mara tatu.
Fire,
Fire, fire.
Rudi kwenye kitu kana karibia kumaliza. Simoni akasema naombeni mnipe hii, nipeni hii, na kili umweze kunipa, nataka nikinunue. Watu wengi vipawa vyenu vimenunuliwa.
Yes, sniper.
Wewe unajiona ni mnyonge, uwezi. Ulikuwa na kipawa cha kufanya biashara ndani yako.
Amen.
Karama na kipawa chako ni ufungulivu wa wewe kupata pesa zako.
Amen.
Mwingine ana kipawa cha kushona, mwingine ana kipawa cha kutengeneza nywele, ana uwezo wa kusuka vizuri tu, lakini unasikia mimi sina hela ya maziwa. Muulize maziwa ya nini? Hizo nywele zinajaa kwenye kifua. Wewe ni muongo. Ukimwona kinyozi yeyote wa saluni au anayesuka nywele ni muongo, lazima ale nywele za watu. Sema amina.
Amen.
Amen.
Na bahati mbaya hao wanaoshughulika na nywele ni waongo kiwango cha lami ya kwenda Chato. Sema amina.
Amen.
Amen.
Hivi nafundisha mtu hapa unamaliza.
Yes, sniper.
Yes, sniper.
Sema amina kwa sikia.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie wewe kipawa chako ni nini?
Wewe kipawa chako ni nini?
Na niangalie.
Yes.
Kipawa ulichonacho. Unaona mimi kipawa changu kuhubiri.
Yes, sniper. Yes.
Wewe huwezi ukahubiri kama ninavyohubiri.
Amen.
Amen.
Wewe unaona nakuja kwako na kutabiria. Wewe unadhani naona kama unavyoona.
No.
Mimi nakutana na nyoka, nakutana na simba, nakutana na fuvu za watu.
Yes,
Naona nayo uso kwa uso hivi.
Amen.
Huyo ni mtu mwenye mwili kama ya kwako.
Amen.
Usidhani ni mchezo. Lakini nilichokuwa nasema, kuna mwingine kipawa chako ni kupaka rangi.
Amen.
Kipawa kina tabia cha kuvuta hela.
Amen.
Uwezi ukaniambia mimi nimekaa tu sina kazi. Kuna kazi ambayo unastahili uweze kuifanya.
Amen. Yes, sniper one.
Sema amina.
Amen.
Nenda kauze nani? Eti mtu unashindwa kuuza visambusa mtaani. Uza kitu kinachouzika. Geukia jirani yako mwambie mimi nitakuwa kama Yuda, nitauza vinavyouzika.
Mimi nitakuwa kama Yuda, nitauza vinavyouzika.
Geukia jirani yako mwambie kipawa chako ni nini?
Kipawa chako ni nini?
Angalia muigizaji. Anakaa tu.
Sniper.
Unauza hicho kitu. Wewe una kipawa cha kutengeneza bagia. Hiyo bagia unavyoitengeneza, tengeneza tofauti na wengine.
Amen.
Wewe ulizoea tu mwenzako anaweka pilipili na wewe unaweka pilipili. Mwenzako anaweka vipande vya nyama kidogo na wewe unaweka vipande vya nyama kidogo. Ameunguza na wewe umeunguza. No. Tengeneza hicho kitu. Mtu akila, haki ya Mungu hatakosa kula tena na tena na tena na tena.
Amen.
Amen.
Unakuwa na namna ya kuongea na wateja. Geukia jirani yako mwambie money deliverance.
Money deliverance.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Wewe mwanamke, mume anakuachia hela. Usikimbilie kwenye makucha, kwenye nini, weka mtaji kidogo kidogo. Na ukifika kwenda kufanya biashara, usifanye bila mume wako kujua. Sawa eh?
Amen.
Usifanye bila mume wako kufanya nini?
Kujua.
Ukitaka kujenga sasa ndoa iwe imara zaidi, mwambie baby, zile pesa ulikuwa unaniachia kidogo kidogo, unakumbuka tuliongea unipe mtaji wa biashara, nikaona una mambo mengi.
Yes.
Baby, nimepata zimefika 300,000. Kama ni mume mwenye akili, alikuwa akirudi anakula na umetunza pesa kidogo kidogo, atakuongeza 300,000 zingine.
Yes.
Na lile lengo la biashara itakuwa imefikia.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Mtafanya biashara na familia itasaidia.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Wewe ukipewa hela unawaza tu kupambana na watu kuvaa. Kuvaa hata paka anavaa, ndio maana hujawahi kuona uchi wake. Sema
Amen.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie usipambane na mavazi.
Usipambane
na mavazi.
Mwambie hayaishagi hayo.
Hayaishagi.
Wewe mshike bega mwambie ongea na mimi bwana, usinizingue. Sema
Ongea na mimi bwana.
Usinizingue.
Naongea na mtu mmoja.
Yes.
Wewe kila kiatu cha kwako, kila nguo cha kwako, kesho unalia nadhani tumerogwa, umejiroga mwenyewe. Ulikuwa na nafasi vile vya kununulia viatu, sio kwamba usinunue.
Yes.
Lakini wekeza.
ili kesho iweze kusaidia familia.
Amen.
Amen.
Sema amen.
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 Inua mkono wako juu, sema money deliverance.
Money deliverance.
Money deliverance.
Kwa hiyo tumia karama yako na kipawa chako vizuri.
Yes.
Simon alitaka kununua, ha? Lakini Petro akamkatalia, kwa sababu watu wengi wamenunuliwa. Na kwa lugha rahisi, huwezi pia ukanunua kipawa cha mtu ukakitumia. Kipawa cha mtu ukakitumia, ya kwamba nakuja, huyu ni mwimbaji, nampa pesa. Okay, nipe kipawa chako sasa, wewe baki na pesa. No, nikitaka kuchukua cha huyu ni lazima niende nikakinunue kwenye madhabahu katika ulimwengu wa kiroho.
Yes.
Nikitambikie, nikitolee kafara, ndio nitakuwa na uwezo wa kubeba hichi kipaji kuja kwangu. Na wengi wenu vya kwenu vimetolewa kafara.
Amen.
Yes, sniper.
Vya kwenu vimetolewa nini?
Kafara.
Kafara.
Hivi mmeshagundua hata kukaa kwenye ndoa ni kipaji? Haya mafundisho nilikuwa natamani niwe nimekaa chini mtu ananifundisha. Kwa hiyo Mithali 17:8. Haraka.
Yes. Mithali 17
8.
17:8 nasoma. Kipawa ni kama kitu cha thamani machoni pake yeye aliye na
Kipawa ni kitu cha thamani machoni pake mwenye nacho.
kila kigeukapo hufanikiwa.
Kila unapogeuka kipawa kinafanikiwa. Kazi ya kipawa ni kuleta mafanikio. Mwisho kwenye hiyo point, tumia kipawa chako vizuri bila kiburi na majivuno.
Amen.
Amen.
Wewe ni mwimbaji, imba kwa unyenyekevu.
Amen.
Kila unachofanya leo kitakuletea chakula kesho.
Amen.
Amen.
Wengine wana vipaji vya kutengeneza viti. Inua mkono wako juu, sema lazima nikombolewe nipate pesa.
Lazima nikombolewe nipate pesa.
Lazima nikombolewe nipate pesa.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, lazima
Katika jina la Yesu Kristo. Lazima nikombolewe.
In the name of Jesus.
nikombolewe.
Namba 5, kuacha uvivu na kuacha kupenda usingizi.
Amen.
Ndio leo nitaishi hapa. Uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mtu mvivu itaonja njaa tu. Hiyo ni Mithali 19:15. Usipende usingizi, usije ukawa maskini. Fumbua macho yako nawe utashiba chakula.
Amen.
Mithali 20:13. Kuna watu wanataka mafanikio ila hawataki kufanya kazi, hawataki kujituma. Kwa hiyo ninapokufungua lazima uweze kuacha roho ya kupenda usingizi na uweze kuacha uvivu.
Amen.
Kuna watu hawataki kujituma kwa kazi yoyote. Wao wamekaa tu kusaidiwa, wanataka kila kitu wapate connection. Wao kama wao kutengeneza njia wanaona ni ngumu mno, ila wanataka wao kila mtu awatengenezee njia. Ni watu walalamishi, watu wenye kubeza, watu wenye mafanikio na kuona, wakiona watu wana mafanikio wanaona watu wenye mafanikio wanaringa, kwa sababu analala, anapenda kupiga simu atafutiwe kazi, amelala tu anapiga simu, mtu ampelekee CV yake, sema ambako inatakiwa apeleke cheti chake, anataka mtu aende kwa niaba yake. Unamkuta mtu ni mume, hawezi akamsapoti mke wake katika kile ambacho anakifanya. Kuna baadhi ya wanaume wana viroho. Mwanamke akianza kufanya kitu atakivuruga na kukivuruga na kukivuruga na kukivuruga, bila kujua maskini ya kwamba kile ambacho mke anakifanya leo kitakuwa ni kikapu chenu kesho cha kubebea matunda.
Amen.
Amen.
Wanawake wengine hawawezi na hawawezi kuwasimamia waume zao na kuwasaidia, na wanabeza, oh, najua wanaume wana roho mbaya, si na nini. Sema naacha kupenda usingizi.
Naacha kupenda usingizi.
Kanyaga chini, sema roho ya uvivu achilia maisha yangu.
Roho ya uvivu achilia maisha
Roho ya usingizi achilia maisha
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
yangu. Kila roho ya uvivu achia maisha yangu.
katika jina la Yesu. Naacha kupenda usingizi.
Na acha kupenda usingizi.
Roho ya usingizi achilia maisha yangu.
Roho ya usingizi achia maisha yangu.
Roho ya usingizi, roho ya umaskini achilia maisha yangu.
Roho ya uvivu achia maisha yangu.
Naacha tangu leo kupenda usingizi katika jina la Yesu.
Na acha kupenda usingizi. Kuanzia leo usingizi wa kutengenezwa ninakukataa.
Nitajibidisha, nitajituma, nitafanya kazi, nitafikiria, nitajituma katika mambo yote,
Toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu. Kila roho ya usingizi ninakukataa siku ya leo.
Piga
Ninakukataa siku ya leo.
nitafanya katika jina.
makofi, omba, sema nakataa roho ya umaskini ndani yangu.
Roho ya Umaskini ndani
Nakataa
Omba katika jina la Yesu.
yangu. Roho ya umaskini naikataa ndani yangu. Umaskini upande wa mama, umaskini upande wa baba, umaskini wa familia, umaskini wa ukoo, na kukataa, naikataa roho ya umaskini.
Piga makofi, sema Baba, naomba nipe roho ya maarifa. Piga makofi, omba hapo ulipokaa.
Baba, nipe roho ya maarifa. Naomba unipe roho ya maarifa. Ee Mungu wa baba yangu,
Mwambie Bwana akupe roho ya maarifa na hekima.
nipe roho maarifa na hekima, maarifa kila maeneo, hekima kila maeneo. Mungu wa the sniper one, naomba unipe roho ya maarifa, maarifa na hekima kila maeneo.
Omba katika jina la Yesu.
Nikawe na hekima kwa jina la Yesu Kristo. Naomba unipe maarifa.
In the name of Jesus.
Amen.
Kwa hiyo watu wengi wamekosa kushika pesa kwa sababu ya roho ya uvivu na kupenda usingizi.
Amen.
Na huu uvivu unakupelekea mpaka ibadani. Nilikuambia chanzo namba 1 ya mtu kuwa na pesa ni mtu kuwa na ushirika na Mungu katika ibada.
Amen.
Simsema mimi nakusikia.
Amen.
Mafundisho yaliyopita niliwaambia, chagua ufanye ibada kindakindaki na Mungu, hata asipokutendea leo atakutendea kesho.
Oh yes.
Au uende ukamuue mama yako umtoe kafara. Unachagua lipi?
Kufanya ibada.
Na kuuliza unachagua ipi?
Fanya ibada.
Sema amen.
Amen.
Kama huwezi kufanya ibada huku na ukashikamana na Mungu na kufuata kanuni ili ufanikiwe, wewe tu lazima utakuwa mchawi, utamua mtoto wako. Maana sio kwamba umaskini hautaki, sio kwamba umaskini unautaka. Umaskini kusema kweli hautaki, lakini kanuni zinakushinda. Nimesema kanuni namba 1, lazima uwe na hekima na maarifa.
Amen.
Si usema mimi nakusikia?
Amen.
Namba 1 nimesema nini?
Kanuni namba 1, lazima niwe na hekima na maarifa.
Hekima na maarifa.
Kanuni namba 1 ya ukombozi wa fedha.
Yes.
Ili fedha ziweze kukaa kwako, lazima uwe na nini?
Hekima na maarifa.
Lazima upende maarifa.
Yes.
Kanuni namba 2 nimekuambia lazima upate neema na kibali cha Mungu juu yako.
Amen.
Huwezi ukafanikiwa bila kibali, na wala huwezi ukaenda bila neema. Angalia kanuni namba 3, nimekuambia lazima uwe na hekima. Ndio ile kule kule ambako imeunganishwa na maarifa. Lakini kanuni namba 4 ni lazima ufanye nini? Utumie kipawa na karama aliyokupa Mungu kwa unyenyekevu tena kwa uaminifu. Kanuni namba 5 kwa leo ni kuacha uvivu na kuacha kupenda kulala. Amka, nenda katafute kazi.
Amen.
Uwezi ukawa kijana hujaoa unataka kuoa. Sema Bwana anajua tutalala wapi. Hata kabla hujaoa alikuwa anajua unalalaga kwenye mtaro. Sema amina.
Amen.
Watu wa kanisani tunatakiwa tumiliki nini?
Pesa.
Piga kelele, sema nitamiliki pesa.
Nitamiliki pesa.
Hivi naongea na mtu mmoja.
Amen.
Kwa hiyo lazima hii inakufanyia financial deliverance, ukombozi wa kumiliki pesa. Najua mnatarajia ile awamu ya kwanza ilikuwa ni kuachilia matamko. Hii inakufundisha hatua kwa hatua.
Amen.
Bado nina hatua zingine kama 20 ziko huku nyuma.
Yes.
Na ukishika haya mafundisho, Mungu atakupa maarifa.
Yes, Amen.
Akili ya moyo wako itiwe nuru.
Amen.
Ujue nini yaliyo mapenzi ya Mungu.
Amen.
Amen.
Mapenzi ya Mungu ni wewe ushibe na familia yako.
Amen.
Mapenzi ya Mungu ni wewe ujenge nyumba.
Amen.
Mapenzi ya Mungu ni uendeshe gari.
Amen.
Mapenzi ya Mungu ni wewe ukae kwenye ndoa yenye amani.
Amen.
Mapenzi ya Mungu umiliki pesa, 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 pesa.
Amen. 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 Amen.
Amani ya Bwana iwe nawe.
Amen.